Asante Rose. Mtazamaji, kwingineko ni kwamba hali si hali katika sekta ya ukulima kutokana na kupungua kwa uzalishaji kwa asilimia 1.6 mwaka uliopita ikilinganishwa na mwaka 2021. Hata hivyo, sekta hii imechangia zaidi ya asilimia 20 katika uchumi wa taifa. Mwanahabari wetu wa biashara Brian George ana maelezo zaidi.
Msimu wa kiangazi ulioshuhudiwa nchini takriban miaka 5 iliyopita imechangia pakubwa kuzorota kwa sekta ya kilimo nchini kiasi cha kusababisha uzalishaji wa chakula kupungua pakubwa. Takwimu za hesabu za kitaifa KNBS katika ripoti ya hali ya uchumi iliyoidhinishwa Jumatano, sekta ya kilimo imepata pigo kubwa kwa kupungua kwa asilimia 1.6. Athari yake sasa ni kupungua kwa utoshelezaji wa chakula nchini.
The beginning of our problem, because agriculture still remains, though its contribution to the GDP is going down over time, slowly, but what is happening here is that it is still commanding the bigger portion of our GDP, and it has gone down. Of course, we all understand that we had very severe drought, and that is the act of God.
Uzalishaji wa mahindi ulipungua pakubwa mwaka uliopita kutoka magunia milioni 36.7 mwaka wa 2021 ikilinganishwa na mwaka uliopita ambapo uzalishaji ulikuwa magunia milioni 34.3 tu. KNBS vilevile inasema hii hali ilichangiwa pakubwa na wakulima kutegemea mvua kuzalisha chakula cha mahindi ambayo pia iliathiriwa na mabadiliko tabia nchi. Mwaka uliopita Wizara ya Kilimo ilitangaza kaunti 12 ziliathirika pakubwa na kiangazi na kusababisha njaa kwa watu wasiopungua milioni 2. Vilevile ukulima nchini hauzingatii njia na teknolojia za kisasa. Isitoshe, mbolea pia imekuwa ghali kwa mkulima, hii ikiongeza gharama ya uzalishaji wa vyakula. Ukulima wa majani chai pia ulipata pigo kubwa mwaka uliopita.
Now, then top export earnings for the year, for that year under review, tea contributed to 163.3 billion. Now, when we go ahead, you realize that tea, the production of tea actually went down, but it was still able to give us something reasonable just because of the exchange rates sold in dollars. So we were able to get, and the Kenya shilling was low, so we were able to get some reasonable figure in our currency. Then horticulture, 152 billion. Articles of apparel and clothing accessories, this is what is coming from majorly from the EPZ.
Idadi ya lita za maziwa vilevile imepungua na matunda yanayouzwa ughaibuni pia yamepungua. Matukio haya katika sekta ya ukulima ndiyo baadhi ya vyanzo vya hali ngumu ya maisha kwa wananchi. Brian Jodotieno, NTV, Nairobi.